Nimetoka hapo nimekwenda kuangalia jambo la kusikitisha kule kwenye mchanga, uharibifu wa mazingira, na ndiyo sekta inayoisimamia mazingira. Ukizungumza mazingira ya Tanzania kwa sasa hivi mwenyewe ni mimi. Kwa nimesikitishwa sana na hali niliyoiona kule. Hapa kwetu ni kisiwa, kuchimba kwenda chini namna ile ni kufanya kisiwa kiwe dhaifu na bahari ichukue pahali pake. Tulipokuwa wadogo tuliambiwa wakati wa Kiyama kote kutajaa maji ya bahari, kwa majumba yote yatakwenda na nini na nini. Tukawa tuna imani hiyo, na mimi nikwambieni ukweli, bado nina imani hiyo, kwa sababu nilivyoona tsunami kule ilikotokea, bahari ilivyofanya, bado nina imani hiyo. Sasa ndugu zangu, tunayoyafanya kule kwenye mchanga ni kujitafutia tsunami. Chumvi haina subile. Chumvi nguvu yake ikitoka huko, vizuizi havipo, vinavamia mitaani, na ikivamia mitaani, manake kisiwa chetu kinapungua, watu wasogee mbele zaidi. Lakini kama mnavyojua, hichi kisiwa kimezungukwa kote na bahari. Sasa sijui tutakimbilia wapi. Na ukiangalia ramani ya 64 tulipopata uhuru na leo, kisiwa kimeshajifinya. Kule Kizimkazi nilikokuwa nikicheza mdogo, nikienda shule zimefungwa, tunaenda kucheza baharini. Kulikuwa kuna kisima nakumbuka kiko ufukweni, lakini maji yake ya baridi. Leo nikienda nauliza kile kisima kiko wapi, naambiwa kule bahari imeshatula huko ndani. Kwa hiyo tusiendelee kuharibu mazingira kwa mikono yetu. Tusubiri kudra ya Mungu ituharibie mazingira, lakini tusiendelee kuharibu kwa mikono yetu. Sasa wale wanaofaidika na kule, wenye mashamba, wenye nini, itafika pahali itabidi mtusamehe. Kweli kule kwa hali itabidi tufunge, tuangalie njia nyingine za kupata mchanga. Hata ikibidi tununue bara, hata ikibidi tubadilishe njia ya ujenzi, tujenge kwa mfumo mwingine, kwa sababu hakuna mchanga. Kuendelea kuchimba ni kuendelea kujila wenyewe. Kwa hiyo nimetoka kuangalia huko na lazima niseme kwamba hali si nzuri sana.